Yaani Wakenya nyinyi ni watu wa tofauti sana Wakenya. Wakenya nyinyi tumetokea kuwapenda sana. Yaani huyu Mkenya unamuona hapa hivi kwenye video. Yaani jana ilikuwa siku ya kufagia Uganda. Yaani Uganda wana siku zao za kufagia nchi. So akamforce huyu Mkenya manake alikuwa Uganda pia naye afagie, lakini alisemaje? Mi siwezi nikawafagilia nchi ambayo sio yangu. Siwezi nikafagia, na akakuwa na amri yake hawezi akafagia nchi. Yaani Wakenya, yaani nyie si vichwa ngumu tu kwa nchi zenyu, mpaka kwa nchi za watu nyie. Hamuogopi kweli, hamuogopi.
You Banange, you Ugandans, you should keep your country clean, not telling other people from other countries to come and sweep your country. Okay? Yeah, and you are lucky you did not even touch that guy just like this. Yeah. Mungekiona cha mtema kuni. You see the cutting of firewood. You could have seen the cutting of firewood. Cha mtema kuni na kizungu nayo inakuangaje? We jua mungeona cha mtema kuni cutting forever. Lakini huo msee ulifanya vizuri kukataa. Yeah, hapo si kwenye unakatwa SHA na nini na house levy na unroadworthy levy. Ukatwi huko, unakatwa huku. Tena sio wewe ulichafua, wewe umeenda tu ukapata ni kuchafu. Pamoja hadi hapo. So nyinyi Nongwes from Banange, let not become enemies.
We, the Republic of you cannot be serious.
You cannot be serious. You cannot be serious.
You must be serious now. Imagine sahi mungekuwa mmeguza hiyo kijana wetu. Mtashangaa population imeongezeka all of a sudden huku Uganda. Imagine. Aje mnaambia Mkenya afagie nchi yenu? Nyinyi hamujaona vile tuliwafanyia nini watu wa mtiririko? Sahi wanatuheshimu, tunaheshimiana yani. Msianze vitu hamuwezi haki. Nyinyi mnajua Wakenya nyinyi. Nyinyi. Haki, kuna nini ingine unajitafutia tu? Do you know Kenyans? Imagine huyo mtu mungemuguza ama mungemwambia afagie. Ai, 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 ai. Kwani hamuna nini? Hamuna watu wa kufagia huku? We. We.
Huyu jamaa aliambia watu wa Uganda, mimi siwezi wasafishia kwenyu. Ilikuwa ni National Cleaning Day huko kwao. Sababu sasa yeye ameingia Uganda akasema afagie. Alisema hata fagia takataka yenye nchi yake. Yaani wewe jamaa umetuheshimisha. This is another guy showing you that Kenya is on another level. Hatuwezi tumika vibaya jo. Yaani nyinyi mchafue. Sisi wa Kenya tuwasafishie. Big up my guy, big up. Big up. Alikataa na akakataa kabisa. Ilibidi traffic police wa kwao wamescort wampeleke mahali safe. Yaani polisi ya kwenyu mpaka inalinda wa Kenya. Je, kweli? Yaani sisi tuwaoshe takataka zenyu. Tuwafagilie matakataka zenyu. Faga.
Kenya. Kenya again. Hey God. Hey.
Nataka kufagia mzee. Unataka nifagie mara hata nilikuwa nimevaa gloves ndugu yangu. Unataka nifagie mara ngapi? Wewe wacha madharau. Unataka kufanya nini huko? You have been sweeping here. You want to sweep from up to where? Wewe ni nini wewe? Tumetoka kufagia.
Acha nikutoe kichwa. Kichwa. Toa kichwa.
Uganda, Kenya. Shiki. Shiki mimi. Wewe. Sifagie ndugu yangu. Siwezi.
Shika.
Kamata. Kamata.
Wewe ndugu.
Wewe. I have been sweeping their side. I cannot sweep. I cannot sweep. I cannot.
Wewe.
Kuja. Kuja wewe. Usijaribu wewe.
Anakupiga wewe. Wewe anakupiga. Mubeye bweye. Get out. Hawa ni nini mnasema nini? Unataka kufagia huko? Siwezi fagia. Hata ukinipeleka jela mimi. We have been sweeping from there. Eh? Eh? Unaniambia nifagie nini wewe? Si tumetoka kufagia nyuma huko. Eh? Tumebeba abiria, magari zote zimesimama. We have been sweeping. So now again I sweep. I cannot sweep again.
They are not telling you to sweep.
We have been sweeping.
No, they are not telling you.
Toa mchezo yako hapa.
Mi sijaiona nchi yenye iko na kiburi na ni maskini kama Uganda.
You cannot compare Mombasa with Uganda. Bullshit. All you guys can do is just bananas. If you take out bananas from Uganda, you guys are finished. There's nothing else. You guys are finished.
Acha nikwambie, siku ya kufagia, kama mtu mwenyewe amejitolea atafagia, but usiforce. So nimuona Muganda mwingine anataka kupiga Mkenya juu amekataa kufagia pale Busia border, guys manze. Hizo ni mawote. Mungejaribu kumuguza tu hivi. Waganda, msianzishe vita. Mkumbuke Waganda wengi wako Kenya wanafanya umbochi, msianzishe vita. Na wasichana wenye wanatafuta huku, wanatafutia tumbo, walete wafukuzwe hadi huko.
Bro, shika ikifagio ufagie, sifagii. Shika ufagie, sifagii. Utadu? Hawakumguza. But imagine kuna mzungu mwenye alifagia. So mi imagine mzungu alishukishwa hadi kwa bike. Bro, shika ikifagio huku tunafanyanga hivyo. This is what we do here. Shika ikifagio ufagie. You sweep. But Kenya, sifagii. Mimi silipi tax huku. Mimi sikatwi share huku. Mimi housing levy ya huku sikatwi. Mimi but yenyewe tukiulizana tu kweli, huyu msee alikosea ama hakukosea? Eh? Naona wasee wengine wakisema hapana, alikuwa afagia, angefagia juu hivyo ndo wanafanyanga huko. Nikuulize, sasa ukitoka hapo uende Somali, Ukitoka hapo uende Somalia saa hii upate huko hakulangi hiyo yenye nataka kusema pork. Eh? Utakataa kukula juu hakulangi? Labda ukose. Labda ukose huko kwa duka, lakini uwe sema ati utakula juu hakulangi.
Hello. Hello. Hello.
Yaani Wakenya nyinyi ni watu wa tofauti sana Wakenya. Wakenya nyinyi tumetokea kuwapenda sana. Yaani huyu Mkenya unamuona hapa hivi kwenye video. Yaani jana ilikuwa siku ya kufagia Uganda. Yaani Uganda wana siku zao za kufagia nchi. So akamforce huyu Mkenya manake alikuwa Uganda pia naye afagie, lakini alisemaje? Mi siwezi nikawafagilia nchi ambayo sio yangu. Siwezi nikafagia, na akakuwa maana amri yake haiwezi akafagia nchi. Yaani Wakenya, yaani nyie si vichwa ngumu tu kwa nchi zenyu mpaka kwa nchi za watu nyie. Na muogope.
You banange, you Ugandans, you should keep your country clean. Not telling other people from other countries to come and sweep your country. Okay? Yeah, and you are lucky you did not even touch that guy, just like this. Yeah. Mungekiona cha mtema kuni. You see the cutting of firewood. You could have seen the cutting of firewood. Cha mtema kuni na kizungu nayo inakuangaje?